Nakukaribisha kwa mara nyingine katika Juvyo la idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi naitwa Fredi Mwanjala. Rais Samia Suluhu Hassan ameanza ziara ya kikazi ya siku 4 mkoani Njombe, ambapo akizindua hospitali ya rufaa ya mkoa huo amewaarifu wananchi kwamba serikali inafahamu changamoto ya miundombinu, lakini pia changamoto ikiwemo ile inayolikabili zao la parachichi.
Najua ndugu zangu mna changamoto ya bei za parachichi, tumeshachukua tunakwenda kufanyia kazi. Najua kuna tatizo la bei ya chai, Waziri wa Kilimo yuko vizuri, anakwenda kushughulika nayo. Kwa hiyo ingieni mashambani, limeni, zalisheni, lipeni tozo zilizowekwa halali za serikali, tupate fedha zaidi, tufanye mambo ya aina hii zaidi na zaidi. Sawa ndugu zangu, tupendane, tushirikiane, tujenge taifa letu. Tanzania oye! Haya, Mungu awabariki. Naomba mniruhusu sasa.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC limeweka bayana utekelezaji wake kwa mwaka wa fedha 22/23, ambapo limesema litatumia shilingi bilioni 413.7 na kubainisha vipaumbele vyake 17 katika kipindi hicho. Meneja habari na uhusiano wa shirika hilo Muungano Sabuya amebainisha hayo mbele ya wanahabari jijini Dodoma, ambapo amebainisha manufaa 9 ya miradi ya ujenzi ya nyumba.
Manufaa ya miradi hii ambayo tunaenda kuifanya au vipaumbele hivi vyote ni kama ifuatavyo. Moja, tunaenda kuongeza kutoa ajira kwa Watanzania. Tukizungumzia mradi kwa mfano tu wa Samia Housing Scheme ambao nimesema naenda kuchukua nyumba 5,000. Tunatarajia kutoa ajira zipatazo 26,400. Ajira za moja kwa moja zitakuwa ni karibu takriban 17,600 na ajira za zisizokuwa za moja kwa moja zitakuwa ni kama 8,800. Kwa hiyo unaweza kuona impact ya sekta ya nyumba na miradi tutakayokuwa tunaitekeleza. Tukisema tu huu tunaenda kufanya wa Samia Housing Scheme wa nyumba 5,000 unaenda kutoa ajira 26,400. Lakini kwa kufanya haya yote niliyosema, tunaenda kukuza mapato ya serikali. Tukichukulia mradi wa Samia Housing Scheme wa nyumba 5,000, tunatarajia kwamba utatengeneza mapato ya kodi mbalimbali za serikali zipatazo shilingi bilioni 50. Hayo ni mauzo ya nyumba. Ukifanya mauzo ya nyumba tu pale kuna mambo mengi, bilioni 50.
Mjenzi mkuu wa mradi wa soko la wazi la Machinga jijini Dodoma, kampuni ya Mohamed Builders imesema takriban vijana 1,000 wanaendelea kunufaika na mradi huo unaoendelea ambao unatarajia kukamilika hivi karibuni.
Katika mahojiano maalum na idara ya habari Maelezo yaliyofanyika unapotekelezwa mradi huo barabara ya Bahi, Mhandisi Ivo Matee ameyataja maeneo mbalimbali ambayo vijana hao wamepata fursa ya kujipatia kipato katika mradi huo.
Vijana takribani 1,000 ambao wamenufaika na huu mradi katika kipindi cha ujenzi, na hao vijana 1,000 yani wengi wamepatikanika katika level zote za ujenzi, yani ikianzia level ya kwanza kuweka layer, zile layer za kukudamp layer hapa. Pia tukija katika level ya kuweka bezi za column hizi za jengo letu hili, tukija vijana ambao wamefanya pavement layering, walopanga pavement hizi. Kuna vijana ambao wamefanya masonry work, kazi za matofali, zege. Pia kuna vijana ambao wao wamefanya kazi za chuma peke yao, yani kusimamisha hizi column peke yake. Pia kuna vijana ambao wao wametengeneza vibanda, vizimba vyote ambavyo vipo katika ili soko letu. Pia kuna vijana ambao wao wamedili tu na roofing, yani kuwezeka katika ili soko letu. Sasa ukiwachanganya wote hao ni vijana takriban 1,000. Pia kuna vijana ambao wengine wamefanya kazi za service, yani wame CCTV camera hizi, speaker, kuna ICT hizi za njia za umeme, umeme wenyewe. Pia kuna vijana sasa hivi wanafanya layering ya pipe za fire, pia na pamoja na pipe za water.
Maji ya kutumia ndani pia na maji machafu.
Katika hatua nyingine, idara ya habari Maelezo imezungumza na baadhi ya vijana wanaonufaika na mradi huo.
Nimetoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, nilifight kupata hii fursa na nashukuru nimeipata. Nimeichangamkia kwa njia tofauti tofauti ili mradi nipate huu mradi, kwa sababu mradi ni mkubwa sana.
Naishukuru serikali kwa mradi huu, kwani unatunufaisha hata sisi wa kutoka mikoani tumekuja kufanya kazi hapa. Pia hata serikali ya mkoa pia tunaishukuru kwa fursa hii ya kuweza kujenga soko kama hili. Hili soko ni kubwa ambalo litawasaidia watu mbalimbali na wakazi wote wa mkoani Dodoma, hata nje ya Dodoma pia.
Na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekiri mchango wa filamu ya The Royal Tour Tanzania, ambapo imeelezea mtazamo wake kuhusu hali ya mafuriko ya watalii nchini hususan katika mamlaka hiyo.
Hali ya wageni kuonekana au kupatikana kwa wingi zaidi kwa sasa hivi na mafanikio haya, huko mbele tunakoenda kwa miaka miwili mitatu kadhaa ijayo, tutafikia lengo kubwa sana la mafanikio ya utalii katika nchi yetu, lakini Ngorongoro itakuwa pia ni moja ya eneo ambalo limetembelewa na wageni wengi kabisa ambao hawakuwahi kuitembelea. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa kabisa ya utalii katika eneo letu la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia ni mafanikio katika utalii wetu wa nchi yetu ya Tanzania.
Naam, huo ndo mwisho wa Juvyo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Fredi Mwanjala. Asante kwa kuichagua Juvyo la idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali.